Kangai mbio mbio.
Nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi ni kijana wa Sakaja kwa ground. Nataka niseme hivi. Jambo la kwanza, ninashukuru sana Mwenyezi Mungu na ninashukuru Raila Amolo Odinga, nashukuru na Mheshimiwa Rais Ruto. Maana Sakaja ukimwangalia yeye ni mtu anafanya kazi. Na Sakaja ametetea kina mama. Ukiona Sakaja alipolete kupunguza mzigo wa kina mama ya chakula, watoto sasa hiyo wanakula. Mimi nasema hata gavana yeyote anasema anataka kuingia, hata hiyo mradi hata irudisha na wamama wataishi kuteseka. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, wewe chenye ulifanya jambo la muhimu sana. Ukiangalia kama hao Green Army wameandikwa permanent, hawa ni majenzi. Na Sakaja ni mtu ambaye anaona na akaona kweli majenzi wanateseka na ameandika permanent. Sasa hii majenzi wanalipwa. Sasa hii ukiangalia watoto shuleni wanakula, na unajua mtoto ukienda shule urudi ukose chakula hutapita mtihani. So kwa hivyo Sakaja akakuja akaona aondoleki na mama hii mzigo. Na ndio unakuja unapata Sakaja anapigwa right and left. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe aliona hii ndio kitu inaweza saidia kina mama. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, sisi tunakupenda. Na nataka niambie huyu MCA wa Kileleshwa anajiita Robert Lai. Robert Lai, wacha kukula pesa za Gachagua ndio ukuje uanze kuimpeach nani Sakaja.
Brenda Kangai bwana.
Tunajua huyu Rigathi Gachagua akiwa deputy president alianza kuchokoza sana Sakaja. Na tunajua mkono ya Gachagua imekuwa hapo hivyo. Na mimi nasema nyinyi ambaye mmekula pesa ya Gachagua ndio mkuje muimpeach Sakaja. Nyinyi mtakuja kujua ya Mkikuyu kuluangi hivyo. Mtatafutwa mpaka chini ya kitanda, hata ndani ya choo mtatafutwa.
Nani?
Msikuje kuharibia kijana wenyewe. Ukiangalia Sakaja, kwani nyuma ya Sakaja nani yako huko nyuma? Ni Mkikuyu.
Kangai bana. Wewe unaongea nini?
Mkikuyu ndo ako nyuma ya Sakaja, na tunawajua.
Hao watu walikuwa wanaenda wote.
Tunajua Wakikuyu hawapendangi kuona kabila ingine. Hawapendangi kuona kabila ingine iko kwa uongozini. Tukirudi hata kwa nini? Ogolla ule ambaye alikufa jenerali. Nani alikuwa nyuma yake? Mkikuyu. Alipokufa nani ako hapo? Ni Mkikuyu. Saa hii Sakaja mwenye ako nyuma yake nani? Mkikuyu. Sakaja kitolewa wake nani? Mkikuyu.
Walikuwa wanaenda wote bana.
Sasa sisi tunajua hii ni mchezo ya Wakikuyu. Maana Wakikuyu hawajawahi penda kabila ingine.
Kweli.
Wanatakanga ni hao tu. Ni hao tu. Ndio kwa maana mimi nawaambia Mkikuyu anakuwa kila mahali. Hata wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anasimama, Martha Karua si ni Mkikuyu alikuwa na yeye. Kwa hivyo tuseme hivi, mimi nakwambia nani, nakwambia Sakaja, mwenye ako nyuma yako chungana na yeye. Chungana na yeye. Chungana na yeye. Adui ni wa ndani ya nyumba, sio wa nje. Adui ni wa ndani. Na wewe uko na adui ndani ya hiyo nyumba. Chungana na huyo mtu. Anatumika. Anatumika na watu wake. Rigathi Gachagua mkono wake kwa hapo. Nilishangaa kuona pia Mejja Donk ati pia analalamika ati kwa sababu nini Sakaja ameokolewa. Bwana, acha nikwambie, ukiwa wewe ni mcha Mungu na ukiwa umeweka Mungu mbele yako atakupigania. It doesn't matter utakuwa wapi, lakini atakupigania. No wonder unaona Sakaja ako na heshima na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukiangalia nini Sakaja, si ati nini, Raila aliona Sakaja ni mtu ako na heshima. Ukiangalia wakati Raila yeye alikuwa opposition, Sakaja alikuwa hao ndo alikuwa na group ya kina Ruto. Sakaja yeye hakuna siku aliwahi tusi Raila, hakuna hata kuongelesha Raila vibaya hakuna. Sakaja ndo alikuwa anaambia Ruto, shikaneni na ndugu yako muweze kujenga serikali Kenya ikuwe na amani. Na ndo unaona Ruto na Raila wakaona kweli huyu kama yeye ndo alileta tuelewane, itakuwa nini tumuache kwenye shimo la simba. Hata Danieli aliokolewa ndani ya shimo la simba. Kwa hivyo Sakaja amekuwa ndani ya shimo la simba, naye Mungu ametumia tu ametumia Ruto na Raila, wamemtoa. Ndio mimi nasema nyinyi ma MCA tunajua tamani pesa. Mmeshajua tunaelekea election. Na ndio kwa maana mlikuwa mnataka mkamue mfuko ya Sakaja. Sakaja kaa ngumu. Kaa ngumu kabisa Sakaja, usiwapatie. Kaa ngumu. Maana umeona hao ni maadui. Ulikuwa unawachukua unawapeleka mpaka out huko nje. Kumbe unapeleka tu wanyama. Unapeleka mashetani. Ama MCA ni mashetani. Mashetani hawa kabisa. Hawa ni mashetani hawa ma MCA. Mashetani wakubwa. Na mimi nawaambia kwanza, wewe Robert Lai, wewe.
Wewe MCA wa Kileleshwa, shetani wewe. Wewe ni shetani mkubwa sana. Unakula pesa za Wamunyoro huko, ukuje usumbue kijana wetu. Hautaweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sakaja, sisi tunakutakia kila laheri na tutasimama na mimi kwa ground kutetea. Na nitasimama nikisema Sakaja 10 bila break. Mnasemanga ati MCA ati governor anaendanga term moja Nairobi, mtashangaa. Mtashangaa Sakaja anarudi. Na hao wenye wanaitana itana kwa corridor hawa ati wanaanza mimi nashangaa mpaka hata wengine ndani ya ODM ati wanaenda kulaumu Raila. Wewe uko ndani ya ODM na unaenda kulaumu Raila kwa kuokoa Sakaja. Si ujiulize kwa nini wewe unahangaika na hakuna mwenye anakushughulikia. Kwa sababu uko na kiburi. Pride come before fall. Ukiwa na kiburi hakuna mahali utaenda. Utabaki pale pale, pale pale. Lakini wale wa kunyenyekea utaona wakiinuliwa each and every time. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Sakaja ni mtu mnyenyekevu. Sakaja ni mtu ambaye ukimwangalia kuna quality ya leadership. Sakaja, TNA yenye iliingizanga Ruto na Uhuru Kenyatta ilikuwa ya nani? Ya Sakaja. Hao wenye wanapiga midomo wako na chama kama wanaenda kudandia dandia zingine. Hawana machama hawa, lakini ukiangalia Sakaja, TNA ilikuwa yake. Jubilee wametengeneza wakiingia hapo. Kwa hivyo Sakaja ni mtu ako na akili, ni mtu anaona mbele, ni mtu anakuja kukuwa rais katika nchi ya Kenya na atakuja kukua. Maana wanasema mti wa matunda ndio hupigwa mawe, na ukiona vile Sakaja anapigwa mawe right and left, hiyo inaonyesha kuna future mbele yake. Kwa mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Sakaja, mimi nimejaa furaha kabisa. Hata hiyo siku tu nilisikia Raila Amolo Odinga wamekutana na MCA. Hiyo siku siendangi bucha, nilienda bucha nikanunua kakuota. Nilinunua kakuota. Maana mimi nilinunua mahali wanasema unaona hata mbuzi ukula kwa urefu wa kamba yangu ilikuwa kuota.
Aongeze ikuwe kilo 1.
Kwa hivyo nao uniongezeko ingine sasa. Uniongezee ikuwe kilo 1 bwana. Maana niko napiga kelele hapa sana. Napiga kelele kila uchao Sakaja. Uniongezee ikuwe ka kilo. Na mimi nasema nyinyi ma MCA, hii ushetani mmeanza hii. Kwanza nyinyi chuma yenu iko motoni na iko motoni. Thank you.